Semangara wetu sana baba anayeja anayezama we Semangara yetu ipote matangavu watu salama hapa JKU hapa kaichombo chenda mrama. Basi hongera we he baba, hongera we, hongera we baba we, hongera we hoya we he kwa juhudi zako twazidi kung'ara. Hongera we baba, hongera we, hongera we baba, hongera we hoya we.
Haya. Kwa majina kamili ni MS 53477 Service Girl Rukia Mbaruku Haji kutoka kambi ya JKU Wawi Chake Chake Pemba. Nipo hapa katika maonyesho haya ya JKU ya mwaka 2022-23. Katika maonyesho haya ya JKU tumeandaa bidhaa mbalimbali zinazoshabisha JKU zoni ya Pemba. Katika zoni ya Pemba, banda letu la JKU zoni ya Pemba, zipo bidhaa tofauti tofauti ambazo kuwa tumeandaa wenyewe vijana wa JKU. Miongoni mwa bidhaa hizo ni pamoja na vipopoo vya unga wa muhogo, ambao kwa muhogo huo tumelima wenyewe vijana kutoka kambi ya JKU Msani, lakini vile vile tumeweza kuandaa jamu ya matunda. Jamu ya matunda, matunda hayo ambayo kwa yanapatikana katika kambi ya JKU Msani, lakini vile vile tumeweza kuandaa jamu ya tungule. Jamu ya tungule inapatikana katika kambi ya JKU Msani, lakini vile vile tuna mayai tunayozalisha wenyewe JKU katika kambi ya JKU kwa Pweza. Vile vile katika banda hili la JKU imeonekana kinywaji maarufu, kinywaji cha aina ya togwa. Togwa hili ni kinywaji cha asili ya Wazanzibari. Vile vile tumeweza kuandaa mabobwe. Mabobwe asili yake ni Zanzibari, asili yake ni ya Kizanzibari katika mkoa wa Kusini Unguja. Lakini vile vile katika zoni hii ya JKU ya Pemba tumeweza kuzalisha vitu mbalimbali vya asili, kwa mfano kama fagi. Fagi hizi ni maarufu sana katika mji huu wa Zanzibar kwa ujumla, lakini vile vile tumeandaa kashata za chicha, pia tumeandaa achari mbalimbali ikiwemo pilipili kama pilipili, lakini vile vile ipo achari ya ukwaju, achari ya ndimu, sambaro la embe, achari ya embe. Vile vile katika achari hizo tumeweza kuandaa na achari ya mbirimbi. Katika banda hili la JKU zoni ya Pemba tuna vitu mbalimbali vya kula katika muda wa asubuhi mpaka mchana. Kwa asubuhi chai mihogo na supu, baanzi na supu, chapati tunapika na makopa muhogo. Lakini vile vile ikifika muda mchana katika banda letu la JKU zoni ya Pemba vyakula vinavyopatikana pilau, mseto, bokoboko na wali mweupe. Karibuni sana katika banda letu la JKU zoni ya Pemba. Awali nilieleza faida za JKU na jinsi tunavyoweza kutengeneza vitu mbalimbali kupitia JKU, lakini kupitia mpunga wa JKU zoni ya Pemba tumeweza kutengeneza pepeta. Pepeta kama zinavyoonekana, hizi ni pepeta za mpunga na aina ya mpunga ni Super Machui. Huu mpunga unalimwa zaidi katika kambi ya JKU iliyopo Msaani Wete Pemba. Lakini vile vile tunaweza kupika muhogo. Faida nyingi za JKU katika kilimo cha mihogo, tumeweza kutumia muhogo katika vitu mbalimbali, kwa mfano kupika vileja vya unga wa muhogo, lakini vile vile tunaweza kupika keki za unga wa muhogo. Lakini vile vile katika zoni hii ya JKU Pemba kupitia muhogo tumeweza kupika mikate ya mayai ya unga wa muhogo kupitia unga wa muhogo. Jinsi ya kupika naweza kukufahamisheni wana JKU wenzangu. Hii mikate ya mayai, kama umeweka mayai 6 wa unga robo, unga huu unaweza ukaweka robo mbili, yani nusu, baadaye ukaupunguza wakia yake.
Ukaweza kuchanganya baada ya kupata rojo lako la mayai na sukari. Lakini vile vile kwa kupitia muhogo wetu huu zoni ya Pemba tumeweza kupika vipopoo kupitia unga wetu huu wa muhogo unaopatikana katika kambi ya JKU Msaani. Lakini vile vile imeonekana achari ya ndimu kama inavyoonekana chankiwiti. Hii achari ya ndimu inatengenezwa kwa ndimu mbichi. Jinsi ya kutengeneza nitaeleza. Achari hii ya ndimu, ndimu zako hizi zilizo na chankiwiti unazipara. Baada ya kuzipara unaziweka kwa muda masaa 2. Baada ya hapo unazipasua, baadaye unaziweka na chumvi, lakini vile vile tunazisagia na mbirimbi kidogo tunaziwekea ili kupata kuiva mara moja. Lakini vile vile hii achari ndimu hizi zinapatikana katika kambi ya JKU Chambani. Hapa katika kambi yetu, katika banda letu la JKU imeonekana jamu ya tungule. Jamu ya tungule, tungule hizi tunalima wenyewe JKU kambi ya Msaani. Tungule kama inavyoonekana hapo kwamba unaona tungule mbili na moja ipo nusu yake. Yani utengenezaji wa jamu naweza kukuelezea kwa ufupi tu. Utengenezaji wa jamu, kwanza maandalizi, kisu kisiwe kimefanya kutu, lakini bakuli ya mpira na chujio la juisi liwepo, sufuria, banda liwe lina madirisha kwa wingi. Baada ya hapo, katika zoni hii ya JKU Pemba, jamu inatengenezwa, unateleka tungule, unapasua tungule, unatoa lea ya ndani, unapata robo nne, unachemsha tungule zako. Baada ya kuchemsha tungule zako unasaga. Baada ya kusaga unapata rojo. Rojo lako la tungule unapima, kwa mfano jagi moja la rojo ya tungule, jagi moja la sukari, jagi la pili la rojo ya tungule, jagi moja la sukari. Lakini katika arki nililoweka humu ni maganda ya limon na kiungwa changu ni maji ya limon. Jamani, katika banda letu hili la JKU zoni ya Pemba imeonekana jamu ya matunda. Jinsi ya kutengeneza jamu ya matunda naweza kukuelezeni. Haya, humu nimetumia matunda aina tatu: nanasi, papai pamoja na embe. Nanasi unalisaga pamoja na embe pamoja na papai, unalichuja, unapata rojo. Ukishapata rojo, unalipima rojo lako kama ni kopo moja la sukari na kopo moja la rojo. Baada ya hapo unateleka, unapata lea tatu. Lea tatu, lea ya kwanza inakuwa ni lea ya jamu itakuwepo chini, lea ya pili itakuwa ni lea ya matunda itakuwa katikati, na lea tatu itakuwa ni lea ya sukari ambayo kuwa itakuwa ni juu. Unakoroga tena unapata lea mbili. Lea mbili, lea ya kwanza inakuwa ni lea ya jamu na lea ya pili inakuwa ni lea ya rojo. Unachanganya tena, unakoroga, unapata lea moja ambayo kuwa ni jamu kama inavyoonekana hapa. Lakini vile vile katika banda letu hili la JKU imekuja sambaro ya embe. Sambaro yetu ya embe, huu ni mchanganyiko wa zana mbalimbali, kwa mfano embe lenyewe, kitunguu maji, kitunguu thomi, pilipili boga, carrot, lakini vile vile na maji ya vinegar. Hii tumeweka vinegar kwa sababu vinegar ina uwezo wa kuiweka chakula kwa muda wa miezi 6 bila kuharibika. Lakini vile vile katika banda letu la JKU zoni ya Pemba tumeweza kutengeneza achari ya mbirimbi. Achari hii ya mbirimbi ni achari ya asili ambayo utengenezaji wake nitauelezea. Utengenezaji wake wa achari hii, unachemsha mbirimbi baada ya kuzikosha, baadaye unatoa moyo wa ndani, unatia kitunguu maji pamoja na tungule, lakini vile vile unaitia na bizari tamu pamoja na chumvi kiasi. Lakini vile vile katika zoni hii ya Pemba tunayo asali ya nyuki. Asali hii tunatengeneza, inapatikana katika kambi za JKU zilizopo Mwambao. Kambi za JKU zilizopo Mwambao, mfano kambi ya Ngezi. Asali hii ni asali ya nyuki, na jinsi ya kufuga asali hii tutaweza kukuelezeni. Asali hii unachukua nyuki kama ni wawili au watatu kwenye kibiriti, unaenda kuwatia Katika sanduku. Nyuki hao katika utafutaji wao wa asali wanaweza kuleta kundi la nyuki katika lile sanduku ulilowatengenezea. Baada ya hapo, baada ya miezi 6 mpaka 9 inakuwa asali ipo, utaenda kuiangalia kama tayari ishakuwepo. Utawatoa nyuki hao, na jinsi ya kuwatoa nyuki, utavaa nguo maalum ambayo ni overall na kofia yake na gloves zake. Baadaye unatengeneza moto, unawafusha kidogo, watashuka wenyewe chini. Baadaye unatafutia sanduku jingine, unawaweka nyuki kwa kuwahifadhi ili kutengeneza asali nyingine. Baadaye unachukua mzinga wako wa nyuki ambao kuwa nyuki hao itakuwa shahama. Baadaye unakamua asali, inakuja asali. Na ili ujue kama ni asali ya nyuki yenyewe ya halisi, hizi alama zake za juu, endapo utaibirua hii chupa, hizi alama zitakuja zake huku kwa wepesi kama itakuwa si asali halisi. Lakini kama itakuwa ni asali halisi, endapo kuwa utaibirua hivi yakabakia huku huku juu, hiyo ni asali halisi. Natoa wito kwa vijana wenzangu kuja kujiunga JKU kutokana na faida ambazo kuwa mie nimekumbana nazo, faida mbalimbali. Kwa mfano kujivua uraia, kuingia katika ujeshi halisi, lakini vile vile kuweza kujua ujasiriamali wa aina tofauti tofauti, kwa mfano mapishi mbalimbali, lakini vile vile kilimo, ufugaji kwa mfano nyuki pamoja na kuku. Lakini vile vile katika zoni ya Pemba hii JKU naweza kufundishwa masomo ya umatron. Nini matron? Nini faida za matron? Nani matron? Katika faida nyingi zinazozipata unaweza kujivunia vile vile kuwa mkweli, mwaminifu na muwazi. Wito kwa serikali kutokana na hatua mbalimbali tulizopitia JKU na mafunzo mbalimbali ambayo kwa tumepata kutoka JKU, wito kwa serikali tupatiwe mashine za kusindika bidhaa mbalimbali, pia tupatiwe na masoko, tupatiwe na viwanda ili tutengenezewe masoko.